Mambo vipi mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana haya yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Kajala Masanja, Marioo na Paula Kajala. Baada ya heka heka zote kuisha, heka heka za Kajala Masanja na Harmonize, baada ya kuanikana kufichuliana siri za ndani kabisa, Kajala Masanja amekuja na barua ya wazi kwenda kwa Harmonize ambaye ni mkwewe. Moja ya barua ambayo ameiandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, amekuja na kumpongeza na kumkaribisha kwenye familia ya Kajala. Ameandika ujumbe huu au barua hii ya wazi kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Ameweza kushare video ya Marioo video vixen akiwa ni Paula Kajala, mchumba hani wake huyu. Lakini mkwe huyu alikuja akasema kwamba hongera sana bonge moja la video. Kuhusu barua ya uchumba tumeipokea kwa mikono miwili. Subiri majibu na karibu Masanja family. Akaweka emoji za kucheka, akaweka mabano, ila mwakani usije ukatuchamba na wewe nitakuloga. Akamalizia kwa kuweka emoji za kucheka, akamtagi Marioo, akaweka emoji za makopakopa. Ni kwamba Marioo, siri hii imefichuliwa kwamba Marioo ameshapeleka barua ya uchumba kwa familia ya Kajala. Ni barua ya uchumba imeshafika kwenye familia ya Kajala. Ni kwamba kuna jambo suni tu kutakuwa na jambo kubwa. Nadhani Marioo amezamilia kabisa kumwoa Paula Kajala, lakini amempa onyo, amemtahadhari ya kwamba na yeye mwakani, mwaka kesho asije akawachamba kama wanavyochambwa kutoka upande wa pili kule kwake Harmonize. Nadhani heka heka zote hizo mnazifahamu heka heka za Harmonize na familia hii ya Kajala. Marioo, karibu kwenye familia ya Kajala. Huyo ni ujumbe kutoka kwa mama mkwe, lakini walimwengu na wao wakaandika maoni yao kupitia ukurasa huu wa Kajala Masanja baada ya kuandika barua hii ya wazi. Marioo akaja akaandika maoni yake akasema asante sana mama mkwe, akaweka emoji za kushukuru, akaweka emoji za makopakopa. Asante, asante, asante sana. Asante sana mama mkwe, ameshukuru kwa kukaribishwa huko. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mnapendwa kuimbiwa nyie alafu mnaachwa, mnapenda kuimbiwa nyie alafu mnaachwa. Harmonize anasema umezeeka, ila watu wafupi wakorofi sana jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba mwakani inawezekana isifike, mwakani inawezekana isifike, akaweka emoji za kucheka. Inaweza kuwa ni mwaka huu huu, unaambiwa kama unafikiria labda inaweza ikafika mwakani, mwakani tunaweza tusifike. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwakani inaweza kuwa isifike jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba tunasoma comment tujuane tafadhali. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema Omari tunakupoteza hivi hivi, Omari tunakupoteza hivi hivi. Watanzania tukiambia serikali imkingie kifua huyu dogo, maki anapotea sasa hivi. Lakini huyu hapa akaja akasema sikio la kufa alisikii dawa, mwenzako ukiona mwenzako amenyolewa zako tia maji. Lakini huyu hapa akaweka emoji za kucheka akasema kwamba hatutaki hii familia kozi tunaijua kupitia Harmonize. Hawaitaki hii familia kwa sababu wanaifahamu kupitia Harmonize, nini Harmonize amefanyiwa, nini kimefanyika. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila hii familia inatupa somo, masomo mazito, mama mtoto kuvuliwa chupi na mwanaume mmoja. Lakini huyu hapa akasema kwamba akiolewa Paula na hama Insta kabisa, kaweka emoji za kucheka. Lakini ukideti na Kajala unapewa Paula kama kifuta jasho. Oh, unaambiwa ukideti na Kajala unapewa Paula kama kifuta jasho. Wewe uko wapi jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakuna cha barua, hawaaminiki kabisa, aibu hiyo tu, mwanamke mzima unazidiwa akili na mtoto wako. Lakini huyu akaja akasema kwamba sisi kama familia ya Masanja tunamuona Mbali sana Omari kwa taarifa mwakani, maana ni wivu tu huo unamsumbua. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba simlisema mwezi wa 7 ndoa au kulikuwa na tatizo la kiufundi? Mlizungumza kuwa mwezi wa 7 kutakuwa na jambo lenu, vipi? Au ni tatizo la kiufundi ambalo liko nje na uwezo wenu? Lakini akaweka emoji za kucheka tukasema kwamba tutamloga kabisa. Katika emoji za kucheka, huyu ni kijana wa marehemu Ruge, yuko vizuri sana. Lakini huyu hapa akasema kwamba kumbuka Harmonize bado analewa huko, usitoe kwenye reli mama mkwe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani na huyu mnategemea hela zake. Lakini huyu hapa akasema kwamba mama mpumbavu, tapeli, tapeli Tanzania ni Kajala mpumbavu kabisa, matapeli wakubwa hawa, familia imejaa utapeli tu. Lakini huyu akaja akasema kwamba na hivi kinavyopenda kulia lia na kionea huruma sana, na kaonea huruma sana kaka kijana. Familia, ukimpenda mtoto unaongezewa mama kama kifungashio. Oh. Ulimwengu bwana, unaambiwa ukimpenda mama unaongezewa mama, ni ukimpenda mtoto unaongezewa mama kama kifungashio. Lakini ukimpenda mama unapewa PAULA kama kifuta jasho. Walimwengu na mambo yao haya. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.